Jinga nini? Ndikamuka pale bwana, pumbavu. Wewe nini wewe? Wewe. Jinga. Muone. Wewe hapo bwana. Wewe. Pumbavu wewe. Tako la nini? Kimbia bwana. Jinga nini?
Mjukuu wangu,
Bibi.
ni lini sijui nipate nafasi nikusuke hizi nywele zako. Wewe ni mjukuu wangu mzuri sana. Na hasa ulipofikia kwa umri wako ulipofikia, ndo wakati wako wa kupendeza. Hapa sasa mjukuu wangu, kuna kitu nataka nikupe. Umekiona hiki kitu?
Bibi ya nini?
Hupasi kuogopa na hupasi kustuka. Hizi ni mila zetu toka enzi ya mabibi, mabibi na mpaka kufikia kwangu mimi. Na hata hawa mama zako wakubwa, mama zako wadogo, wote walishakabidhiwa. Na sasa hivi mjukuu wangu, imefikia nizamu yako wewe. Na pale inapofikia muda kama wenu na rika kama lenu, ndo tunakukabidhi kitu hiki ambacho kinakuwa ni ulinzi kwako, na utakuta unafurahi kwenye maisha yako. Umekiona mjukuu wangu? Hiki kitu mjukuu wangu ni siri, na ndio maana nimekuita, tupo mimi na wewe ili nikukabidhi hiki kitu. Mjukuu wangu, unatakiwa uweke sehemu za siri.
Bibi, nikiweke sehemu za siri?
Sehemu za siri. Shika basi mjukuu wangu, hutakiwi kuogopa.
Shoga yangu. Yaani nakwambia leo nimechoka. Mwili unaniuma. Yaani nahisi hapa mwili wote huko unaniuma. Sina hata nguvu. Sijui leo imekuwaje. Maana sio kawaida yangu.
Shoga yangu na wewe, labda umechoka kwa sababu zile kashikashi za usiku za shemeji ndio kakuchosha huko.
Shemeji yako wapi? Unajua jana hata hajalala pale nyumbani. Nimelala peke yangu. Ila ninavyojisikia, yaani nahisi kama nimelimishwa eka 3 au 2. Jinsi mwili unavyoniuma hivi.
Asa hapo shoga yangu, sikia nikwambie. Wewe naye umezidi shoga yangu. Yaani mtoto wa kike unatakiwa uamke saa 12 lo kweli, wewe umelala mpaka saa 6. Usichoke. Malaika wote shuti shoga yangu wamekuinamia. Si unaelewa? Kwa hiyo hapo cha kufanya usiku unaelekea kisimani. Pale kisimani vimaji vipo vya baridi baridi.
Ndio.
Uoge shoga yangu, mwili upate kuchangamka, si unajua?
Haya basi poa, subiri niende kisimani nikachote maji, kirudi baadaye basi.
Haya ndugu wangu, BFF wangu wa faida.
Haya baadaye.
Hakuna kama wewe. Mwanga toka lini kaa na udugu? Yaani ungejua kazi unapopenda uchawi kuliko chochote yani. Eka mbili tu hizo. Yaani hizo eka mbili. Nikakurudisha eka 3 eka 4. Wewe ndio utatoka ukiamka asubuhi leo ndio wewe hata kule salamu wewe uwezi. Bado hujasema. Yaani leo ndo nina kazi na wewe usiku nitakufanya kama boda boda. Hey, ninapopenda hayo mambo.
Cha ajabu kinachokuliza ni nini?
Bibi, mimi siwezi.
Uwezi nini? Uwezi nini? Eh? Unanikosea kabisa unavyosema uwezi. Sisi wazee wetu wakati wanatukabidhi hivyo vitu hatukusema hatuwezi. Tulivipokea. Alafu nikwambie mjukuu wangu, umepata bahati. Hivi vitu unakabidhiwa hapa. Wenzio wanaenda kupandisha milima, wanavuka mito, wanaingia mapolini na wanapotea kabisa. Mpaka leo hawajarudi. Sasa wewe unakabidhiwa kiurahisi hapa kitandani, alafu ukasema hauwezi. Eh?
Lakini bibi unanionea.
Wewe nakuonea nini?
Unanikosea. Na mimi nina kusikilizwa.
Haya, wewe unatakaje nikusikilize?
Nachokwambia, yani kama utakataa kupokea hicho nilichokupa, utamfuata mamako makaburini. Naona umeuchoka ulimwengu eh?
Kwa makao. Hivyo uogopi eh?
Niogope nini?
Sio karibu wako wewe na Nyamaega. Shogangu mtaa mzima. Yule mwana anasifikana kwa uchawi upo. Na sio mwili linene vile kama nyama za watu. Wewe uogopi eh?
Yaani nyinyi mnapenda kuzusha mambo yasiyokuwa na ukweli nyinyi. Sasa yule dada ana uchawi na wapi, wapi na wapi?
Ah, shauri yako.
Usichokijua yule dada. Yaani mdada yule ni mstaarabu. Ananikea. Yaani hana mambo ya Kiswahili Swahili mnayozungumzia nyinyi. Mbona mnapenda ku Yaani nyinyi mnataka ushoga wetu mimi na yeye uharibike? Yaani
Pole shoga yangu. Hilo kama ulijui wewe. Mtaa mzima huko nakwambia. Yaani akipita shida tu anamuogopa anatetemeka. Yule mwanga mpaka mwanga tena tena uwanga wake wanga Pro Max. So wanga mdogo mdogo, yani kashabobea kabobea tena. Na kutoka kwenye kazi sijui. Sasa wewe ndugu yangu unakuona unavyocheza naye. Tena unakuona huruma kabisa. Ila yote 9 10. Usije kaambia kama mimi nimekwambia shoga yangu.
mimi naanzaje kukutaja? Naanzaje kukutaja nikae chini nianze kumhadisia mambo kama hayo? Hilo kitu iko kitu sawa. Sitoka chini kama mambo hayo. Kwanza friji langu linagandisha.
Cheza na cheza naye mwisho wa siku nao ingie kwenye chama utajua mwenye shauri yako. Mimi naweza nguko.
Haya.
Kwa hiyo.
Baadaye.
Shangazi, kuna kitu mimi nataka nikwambie, maana naona maisha yangu yanapoelekea sio pazuri.
Chiku, kidogo kuniambia. Hebu niangalie. Niambie. Niangalie usoni. Una nini? Tayari umekujaza. Niambie una nini? Chiku, una mimba? Una kitu gani? Chiku, una mimba. Chiku, mimi ni mtu mzima najielewa. Huko ulipotoka wewe mimi nishapita. Mimi nilishapita. Unajisahau? Una shida gani? Chiku, kama una mimba, yaani kama una mimba, nitakunyonyoa bila maji ya moto. Mshenzi wewe. Una haya wewe? Hivi una akili kweli wewe? Una shida gani mwanangu? Yaani nani kukudanganya? Eh? Chiku, umeniaibisha. Mbona mwili wako bado sana? Ulikuwa unakimbilia nini? Haya mambo yapo na ungeyakuta. Una kitu gani?
Unashuka nini?
Mkuu, mbona mchana?
Mchana, muda wa kazi, hatuna muda wa kulala sisi.
Sawa mkuu.
Nipe rejesho mjukuu wako umefikia wapi?
Mkuu, naendelea kuongea naye kwa sababu si unajua wale ni watoto wadogo. Kwa hiyo anahitaji kuongea nao kwa muda mrefu.
Mtoto wadogo. Usicheke naye bwana. Ukipuuzia nitakupa dharau.
Hapana mkuu.
Yule Chiku ana nyota kali. Yaani yule tukimpata yule mjukuu wako yule, vitu vyetu tutafanya kwa urahisi. Mnaelewa?
Mkuu ndo alishughulikia.
Puuzie sasa nikupe adhabu.
Hapana mkuu, nimekuelewa.
Ba, usipuuzie mama. Na wanja na wanja na wanja na wanja mimi mdali na wanja bisampelela mama na wanja na wanja na wanja na wanja mimi mdali na wanja bisampelela na wanja na wanja na wanja na wanja mimi mdali na wanja bisampelela mama na wanja na wanja na wanja na wanja mimi mdali na wanja bisampelela.
Shoga yangu. Leo na ubuyu wa moto moto.
We.
Tena na ubuyu. Shoga yangu hapa mtaa mzima. Ujue unanuka. Tena unanuka haswa.
Hapo shoga yangu, mara umefika unaniambia una ubuyu mtamu, nipo shoga yangu na ubuyu zangu tumungunye wote kama Victor kama wa kawaida, tumungunye wote udugu wangu. Umefika hapa umeniweka roho juu juu, yani mwage wa ubuyu.
Nataka kukusisitiza usinitaje. Usinitaje kabisa. Hey. Nimekutana na mamu njiani. Kaniambia huyo shoga yako si unaokaa naye, si mchawi. Wewe mwenyewe jiangalie, utaambukizwa uchawi. Ule unene sio amri ya Mungu, unene ule minyamanyama uchawi ile, si na nini, wanaua vifaranga, si vitu gani vitu gani, maneno ndo kaniambia maneno hayo.
Hebu subiri kwanza mama. Hapo tulia udugu wangu. Kwa hiyo mama Mungu kakusimamisha wewe njiani kuniambia mimi mchawi.
Ndio wewe shoga yangu, nafikisha kwako ndugu wangu.
Hey. Yaani huyo mama Mu kakaaga mbuyu, si kama ataweza kuzitafuna. Mimi mchawi, nafanania na uchawi unafanya na udugu wangu. Nafanania na uchawi.
Aka ufanani kabisa na uchawi. Unafanana wapi na uchawi? Vitu viwili kwanza tofauti. Mimi mwenyewe nilishangaa nilivyoambiwa hivyo.
Yaani wa uchawi sijui hata una rangi gani. He, kwa udugu wangu mimi ninapopita huko kote, naenda kisimani kuchota maji, naenda shamba udugu wangu, kumbe mimi naonekana mchawi, naonyeshwa vidole.
Wanakuchora tu.
Jamani. Haki ya Mungu, nachoka udugu wangu. Sasa sikia nikwambie udugu wangu. Nakuomba. Wewe mimi naye mtu na BFF wake.
Aswa lako la kwangu.
Langu lako, lako langu. Mimi niko kwa mchawi udugu wangu, si nikakwambia. Si nikitaka nikuingize.
Kabisa.
Mimi udugu wangu sio mchawi.
Kabisa.
Yaka, kwanza si hujui, sijawahi hata kuona. Naisha kuona kwenye kideo, maana sio video kideo. Sio unanielewa udugu wangu? Sasa mimi ninachokuomba ukisikia umbea wowote mtaa, mimi niko busy.
Nakuelewa
Si unajua mwenyewe sina shoga, sina jirani, zaidi ya wewe hapo ndio udugu wangu.
kabisa shoga yangu.
Kwa ukizisikia zile habari, naomba niletee.
Hata usijali. Kwa hilo tu, mbona nitakufikishia mengi. Nitakufikishia mengi. Ila ukweli ndio huo shoga yangu nilokuambia. Ila usinitaje, nakuomba kabisa usinitaje.
Hapo kwenye kukuhusisha udugu wangu, mimi friji langu zima. Friji langu sio bovu. Si unaelewa? Friji langu linagandisha ile ngingi ngingi. Wewe fanya, yaani umemwambia mtu hujamwambia kisiki. Si unaelewa?
Sawa, hapo ndo ninapokuelewa shoga yangu.
Usichoke kuleta habari zile moto moto. Ila huyu mama Mu, yani mama Mu wake Mungu, yani kakanyaga moto sijui kama ataweza kuuzima. Mimi mchawi. Wewe si unaifanya na kimdomo mdomo sana. Sasa leo utalima hapa. Unatangaza mimi mchawi. Lima kwa nguvu, haraka haraka. Na ukitoka hapo kuna shamba langu la bondeni kule. Utokee ulime huku huku huku. Wewe unakuwa unakaa mdomo mdomo sana kutoa siri za watu, si ndio? Sasa leo nakufunga kwa mdomo mdomo kako. Lima vizuri, lima vizuri.
Shangazi, bibi anataka niingize kwenye chama cha uchawi. Hata kuna siku alinipa kitu kama kibuyu na akataka niweke sehemu za siri. Nilimkatalia ila bado anaendelea kunikomalia. Na hata ile siku nilokuja nilikuwa nataka nikwambie ukweli, ila nilikuwa naogopa nikikumbuka vitisho vyake. Maana aliniambia nikikataa nitamfuata mamangu marehemu.
Chiku.
Shangazi.
Hicho unachoongea unakaa nacho. Sio kwa hapo unataja janja janja.
Ndio.
Basi sawa, anyamaza kulia. Usijali. Nitakusaidia. We mama, naulizia kwa mzee Mashilingi.
Kwa mzee Mashilingi ndo salamu eh?
Ha, yaani watu wa kijijini bana. Yaani salamu sijui mnaona kitu gani? Kwani nikusalimia itakuwaje?
Kwa hiyo salamu nachagua mjini na kijijini. Mimi nilikuwa siyajui haya.
Ha? Nionyeshe bana kwa mzee Mashilingi niendege.
Sawa dada. Huyo mzee Mashilingi unamjua ukimwona?
Namfahamu.
Ah, kwa hiyo nyumbani kwake ndio wapajue. Haya, pita huko, ongozaga huko. Watu wa mjini wanadharau.
Eti watu wa kijijini sijui na nini. Ah, nenda huko leo umeavagaa leo. Na utayavagaa tena leo. Utarudi tena hapa hapa kunitafuta.